Hivi unajua inauma sana pale ambapo unajiaminisha kwamba wewe ni superstar mkubwa, alafu watu wanakukubali kinoma noma, alafu unapiga zako show. Kwenye kupiga show unakuta raia kama wanakukataa hivi, yani wanachimba, unajua unavyojihisi yani.
Yeah. Noma. Yaani unajifeel aje?
Sasa hichi ndio kitu ambacho kimemtokea Mnyamwezi Rick Ross, Rich Forever.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeye alikuwa anapiga zake show huko Houston nchini Marekani, na watu wakaonekana kama kila mtu ana mishe zake, yani hawafuatilii ama hawaja concentrate na show ambayo wanaifanya.
Mhm.
Na wengine kama yani huyu mwanangu mbona kama hatumuelewi.
Yeah, yani kama hamuelewi hivi.
Alafu wengine kwa dharau, wengine ni kwamba walikuwa wanatoka kwenye milango bwana, wanaondoka zao.
Tupigia kelele.
Alafu Mnyamwezi yupo jukwaani, unajua, yani unajua hajamaliza show, unajua.
Ana perform. Yeah.
Yani unajua kuna ile mtu ndo labda ndo anamalizia malizia, watu wanajua okay ndo anamaliza, unajua mtu ndo amepanda, unafahamu vitu kama hivyo hapo.
Yeah.
Alafu aliyetoka unajua alikuwa ameua yani. Kwa hiyo yani Rick Ross ni kama amekuwa disappointed sana kwenye hii hapa, na nadhani ni ya kwanza kutokea kwa sababu watu waga wanakubali sana vibe ya Rick Ross kwa muda mrefu.
Yeah. Yeah.
Amekuwa ni rapper ambaye alishaikuja Tanzania pia, tunajua Watanzania walikuwa wafahamu nyimbo anazoimba, lakini unaona vibe alivyokuwa anadondoka nao, watu wanakubali kwa sababu hivyo.
Anafanya yeah, bo. Wana watu wana bang bang, wana pull up.
Sasa naona kama hii imemwangukia pengine. Sasa sijajua Houston wanamchukia Rick Ross ama Rick Ross hajatoa ngoma inayowakosha watu wa Houston sasa hivi.
Yeah. Ah,
Wewe unahisi ni nini hapa? Au game yake imesha sizi, imepoa?
yeah, unajua sasa sijui wenyewe walikuwa wanafikiria nini. Unajua hapo unabaki unakuwa na maswali mengi, unajua kwamba imekuwaje, mbona mchezo watu wanamkubali, unajua, alafu ni bonge moja la star ukizungumzia Rick Ross, tajiri kinoma, sababu juzi kati mwenyewe ametaka duka la nguo lije kwake, akaletewa kwake.
Alafu tajiri unajua achana tu na ustar. Akaletewa nyumbani.
So Rick Ross ni moja kati ya star mkubwa sana ukizungumzia duniani, lakini pia na nchini Marekani kule USA hawezi kumwacha Rick Ross. Amefanya mambo makubwa sana. Sasa sijajua imekuwaje watu wanamkataa kidesign hiyo, yani mtu ana perform
Yeah. Yani half city zilikuwa, unajua ni bora angekuwa hata ni city mbili tatu kote, yani empty kama unavyoona hivyo hapo.
yani hata mbele wamejaza hata kule yake.
Hebu niambie wewe kwa sasa hivi, be honest, Rick Ross unamkubali kwa mziki ambao anaufanya? Kwa sababu chanzo ama sababu nyingine ya mastaa kupotea kwenye game ni kutokuwa na vibe kama la zamani.
Yeah. Yeah.
Yani kwa mfano unashindwa kutoa kazi mpya, unashindwa kutoa album mpya, lakini pia unashindwa kufanya shows zile za mara kwa mara, watu wazidi kuvibe na wewe.
Yeah. Mm. Yeah. Yeah.
Sasa Rick Ross though ametoa album yake sio muda mrefu, hata kama ni mwaka umepita,
Yeah. Yeah.
bado alitakiwa akae kwenye ile range ya mtu kukubaliwa, lakini kwa Houston wameonyesha kuto kumkubali. Rihanna imekuwa reaction, hebu angalia reaction ya Rihanna kwenye Super Bowl.
Rihanna. Alafu amekaa miaka sijui 7 5 haja perform.
Sio 10 na kitu.
10 na kitu afu chekishia majority ya watu walioingia pale siku.
10 na kitu haja perform kwenye stage. Watu wameenda, afu ni show ambayo imevunja rekodi ya kutazamwa zaidi.
Zaidi ya.
Umeona?
Lakini pia hata ngoma zake ambazo kama Diamond iliongeza tena kwa kufuatilia stream.
Zimeongezeka streams. Sasa unaweza ukaona kwamba labda boss atakuwa amewakosea watu wa Houston. Hebu dondosha comment yako, unakubali mziki wa Rick Ross sasa hivi ama umeshasahau, unafuatilia maisha yake utajiri tu? Wewe mziki ushauzika toka kipindi kile cha kina collaboration na kina Lil Wayne ndo alikuwa anaua sana.
Yeah.
Sasa hivi kama amepoa, vibe limepungua. Hebu niambie hapo kupitia Bongo Plus TV comment section. Mimi naitwa Lisike, nilikuwa na
Kijukuu cha nyoka K Super Z. Yeah.
thank you for your time, thank you for watching.
Yeah, man.